Macho yote yalielekezwa katika majengo ya hazina ya kitaifa na ya bunge. Profesa Njuguna Ndung'u alijiandaa kusoma bajeti ya serikali mpya kwa mara ya kwanza. Baada ya maandalizi kabambe, Profesa Ndung'u akiandamana na maafisa wa usalama alianza safari ya kuelekea kwenye majengo ya bunge kutoka ofisi yake. Maafisa wengine kutoka vitengo muhimu vya serikali ikiwemo mamlaka ya KRA wakimwandama. Aliyekuwa gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge na aliyechukua wadhifa huo Kamau Thugge hawakuachwa nyuma. Nje ya jengo, kwaya ilikuwa ikitumbuiza. Jengo lilikuwa limepambwa si haba, huku maafisa wa usalama wakiwa wameshika doria. Kila kitu kilionekana shwari. Mara kidogo, Mkenya huyu mwenye bango linalodai kuwa Kenya ingali katika minyororo ya ukoloni alijitokeza kuwasilisha malalamiko ya kupanda kwa gharama ya maisha, ila punde si punde alibebwa hobela hobela na maafisa wa usalama.
Karibu sana waziri.
Baadaye Profesa Njuguna Ndung'u alitoka nje akiwa amebeba mkoba wake.
The first photo there.
Baada ya kupiga picha, aliingia garini na safari ya kufika bungeni ilianza. Kwa mwendo wa aste aste, msafara wake ulipitia nje ya Harambee Avenue kabla ya kujiunga na barabara ya Parliament hadi katika majengo ya bunge. Pale ndani, waziri alipokewa na viongozi wa bunge, wenyekiti wa kamati zinazohusika na fedha, kabla ya kuingia ndani ya jengo la bunge alikokuwa amesubiriwa sio tu na wabunge bali pia na Wakenya waliokuwa wakifuatilia matangazo mubashara. David Kagina, K24, Nairobi.